Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ni ndani ya miaka miwili klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekuwa ikipambana kupata washambuliaji wenye ubora, lakini pia kwa kipindi chote hicho hawajaweza kupata mshambuliaji ambaye wanakuwa wanatarajia kwamba atafanya vizuri, lakini akitua ndani ya timu hafanyi vizuri. Tunafahamu pia washambuliaji wengi wamepita tangu Heritier Makambo kuondoka. Alipita David Mulinga, Juma Barinya, Sadney Urikhob, hawa wote hawakuweza kufanya vizuri. Lakini pia ndani ya msimu ambao umetoka kumalizika, tunafahamu pia Michael Sarpong, Wazir Junior, wote hawa hawajaweza kufanya vizuri ndani ya eneo la Yanga. Hivyo klabu ya Yanga imewafanya sasa warudi walikotoka, yani yule mshambuliaji ambaye alifanya vizuri kwa msimu mmoja, mechi 40, mabao 21, pasi za mabao 3, Heritier Makambo msimu wa 2018 2019, ndicho kitu ambacho alikifanya na ndicho ambacho kinawafanya mashabiki wa Yanga mpaka hii leo wamkumbuke. Lakini je, nini ambacho kinaendelea Yanga pamoja na Heritier Makambo? Ni kwamba tayari klabu ya Yanga imemtumia mkataba Heritier Makambo, na ni kwamba Heritier Makambo amekubali kurudi tena ndani ya Tanzania. Imekuwaje kuwaje Heritier Makambo anarudi tena ndani ya Yanga? Ni kwamba klabu ya Horoya ambao ni mabingwa wa nchini Guinea wametangaza rasmi kuachana na mshambuliaji huyo Heritier Makambo. Kupitia ukurasa wao wa Twitter, Horoya wameandika kwamba asante Makambo, misimu miwili baada ya kuwasili kwako, sisi kama klabu tumemaliza ushirikiano. Tunashukuru kwa utumishi wako mwaminifu, weledi wako, na tunakutakia kila laheri katika kazi yako yote. Asante. Lakini pia kama tulivyoripoti siku chache zilizopita ni kwamba Heritier Makambo tayari ameshamalizana na viongozi wa Yanga, hivyo muda wowote anakuja ndani ya Tanzania kuungana na wachezaji kwa ajili ya msimu mpya. Ni kwamba tayari Heritier Makambo ameweza kukubali kusaini mkataba wa miaka miwili ambao utamfanya aendelee kukaa kuanzia huu mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Lakini pia nikukumbushe tu Heritier Makambo amewahi kuchezea klabu ya DC Motema Pembe mwaka 2016 aliweza kufanya vizuri, lakini pia alijiunga na klabu ya FC Lupopo mwaka 2017 ambapo pia aliweza kufanya vizuri. Mwaka 2018 ndio sehemu ambayo pia anaikumbuka zaidi. Kama unakumbuka, Heritier Makambo alisema kwamba ninaondoka hii leo, lakini ninawaahidi mashabiki wa Yanga kwamba kuna siku nitarejea, na siku yenyewe ndio hii tayari imerejea. Ni kwamba Yanga wamemtumia mkataba Heritier Makambo aweze kuutazama ili aweze pia kutia saini, lakini pia yeye mwenyewe amezungumza kwamba hana wasiwasi kwamba anarejea nyumbani kule ambako alifanya vizuri, basi ni muda mwafaka kwa upande wa maneno ya Makambo. Hivyo Yanga tayari wamezungumza naye na kila kitu kipo sawa, hivyo anakuja ndani ya Yanga. Je, kwa upande wako unadhani Heritier Makambo anarejea? Je, atafanya kama ambavyo alifanya msimu ambao anaondoka, au mambo ndo yatakuwa yale yale? Kwa upande wako jinsi ambavyo unaona, toa maoni yako hapo chini. Kwa upande wako mkataba huu unauona ni wa aina gani? Unaona kwamba utakuwa mzito au unaona Makambo ataendelea kufanya vizuri? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante pia kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.